Shikamoni wakubwa zangu. Wanawake mpo? Emsemeni wow. Yaani kuna sikukuu yenye utoto mwingi sana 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 kama mwaka mpya. Ngoja ifike saa 6 watu wote wataanza kupiga makelele. Wakubwa wanapiga makelele, watoto wanapiga makelele. Huo sio utoto. Alafu sisi tukipiga makelele mnatupiga. Hasa na wenyewe mnatakiwa mpigwe. Januari ni mwezi mgumu sana sana sana. Huwezi kuamini. Januari ni mwezi ambao unaofanya wazazi wote kuanza madaftari na uniform kuliko hata sisi wanafunzi. Januari ni mwezi ambao wenye lawama sana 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 kuliko miezi yote. Rais Januari angekuwa ni mtu, angeshakufa kwa size vile watu wanavyomsema. Kwa matatizo yote ya Januari, mtu mwingine anakufuru kabisa. Yaani utakuta mtu tu anaongea mbele za watu. Januari ni sio mwezi kabisa. Kwa hiyo Januari ni sio mwezi, ni kimondo. Kwa hiyo Januari ishakuwa ni nyota sasa. Yaani ukiona baba yako amekununulia nguo za sikukuu, alafu anakuambia subiri kwanza, tutoke wote out, tukaogelee wote kama familia mzima. Ujue wewe umependeza, nguo zako ni mzuri. Ila baba yako anakununulia nguo za sikukuu, alafu anakufukuza nyumbani. Nenda huko katembee na marafiki zako. Yaani hapo anaepuka na aibu. Wewe uende huko akakucheke peke yako. Usiende, ujue hizo nguo ni mbaya. Yaani kuna kitu ninachokichukia sana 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 sana. Leo utakuta mtu mzima anafanya fanya mambo ya kizembezembe. Alafu nyie ndo mnamwambia acha mambo ya kitoto wewe. Ehe, sisi watoto tumewakosea nini? Tumewakosea nini? Mpaka mnamwambia ache mambo ya kitoto. Kwa nini msimwambie ache mambo ya kikubwa? Mnamwambia ache mambo ya kitoto. Sisi watoto tumewakosea nini? Ukorofi.